ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وتركها على محجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، ndugu katika aqida, maudhui yetu, mazungumzo yetu ya leo yatakuwa na kichwa cha habari kimoja au viwili, double standard hiyo. Nakusudia kuzungumzia habari ya kuna kitu anakiita prioritization, kutokana na neno priority, au kwenye Kiarabu utasema au al-aulawiya, kutokana na neno aula, aula au awal. Nilipokuwa naliangalia angalia somo hili nikakutana na nususi nyingi sana na vitabu vingi, nikaona ugumu wake kulizungumza kwa wakati mmoja, lakini angalau tuwapeni fikra na takusudia nini hasa juu ya jambo hili. Jambo hili kumbe nilidhania dogo, lina elimu kubwa. Siku hizi wanawazuoni wameileta mbele za umma, yaitwa fiqhu al-aulawiyat au fiqhu alwaqi'i. Fiqhi nyinyi mjuayo wengi tunajua fiqhi ya ibada, swala, saumu, zaka na mengine mengine, mambo ya ndoa nini na mengine mengine. Fiqhi ibadati sana sana, mtu ukiongeza na fiqhi muamalati, fiqhu muamalat, mambo ya kuuza biashara, hukumu za mambo ya mabenki. Sasa kuna fiqhi yaitwa fiqhu al-aulawiyat au fiqhu alwaqi. Nini maana yake? Fiqhu al-aulawiyati ni kujua kuyapanga mambo. Mambo yote hayako mstawa mmoja, mambo hayako daraja moja, mambo yana daraja tofauti tofauti. Yawe mambo yoyote yale, si ya dini tu, bali hata ya kidunia pia. Nimekuta kwenye kusoma soma kutafuta tu nani somo hili, mashirika makubwa leo ulimwenguni yana wataalamu hasa wa kujua mambo haya ya prioritization, wataalamu hasa, na wanawapeleka watu wao seminars mbalimbali kusomea nini au aulawiyat. Kwa maneno mepesi, ndugu zangu, labda haya ya Kiarabu na ya Kiswahili na ya Kiingereza siwasumbue, tunasema ni vipaumbele, sawa eh? Vipaumbele. Nikagundua kwamba Uislamu au Qur'ani hasa ndio hasa ile ipo umuhimu fiqhi hii, somo hili la fiqhu al-aulawiyat. Mimi nilikuwa katika kupata topiki ya kuzungumza hapa, nilikuwa nawaangalia sana jambo moja. Kwa nini watu wengi leo, maulama wengi leo, mashehe wengi, makhatibu wanalalamikia Waislamu kutokuyapa mambo kipaumbele, mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mambo ya mtume na ya dini kwa ujumla, sisi hayamo katika vipaumbele vyetu.
Hiyo nikalazimika nilisome sana hili somo nilione ni nini hasa. Siwafichi, ni bahari kumbe ndefu, baharun amiq. Nimeogelea kwenye bahari hiyo nikaona hapana, ni ndefu sana, lakini ndani nifike lengo langu la kuwaambia Waislamu nini vipaumbele vya Muislamu yapaswa viwe. Hili ndio lengo. Leo watu wengi wanalalamika muda hauwatoshi, hakuna wakati, taimu haimtoshi mtu yoyote, kila mmoja analia. Leo ukiamka asubuhi saa 12 tayari saa 6 imeshaingia, au sivyo? Saa 6 mara imeingia saa 10, watu wanaswali alasiri, mara imeingia juzi Ramadhani, kesho Ramadhani tena, au hivyo? Yani mambo yamekuwa mengi mpaka kiasi waumini hawana taimu za kufanya mambo ya Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake, hayamo kwenye vipaumbele vyao. Leo watu wetu, Waislamu wetu hawaamiliki. Huwezi ukamwambia jambo ukaliona ni la maana, twapiga makelele, wewe jamaa, wewe ukija ukiswali, tafuta nguo nzuri inayokustiri, usivae kifulana cha ukiinama cha kuacha mambo wazi, usivae kisuruali cha kubana mambo yaonekana, si nguo ya stara. Watu wala hawana haja. Kuna kijana wangu mmoja kila siku apiga makelele, mipira mipira mipira, wakubali bwana afuja huyo kwa kweli, wala hawashughuliki Muislamu, wala hawana haja ya kujua. Malezi wapewayo wananchi na nchi na majumbani ni malezi, siyo haya ya Mungu. Sahaba mmoja asema, saaltu Aba Thalaba qala qultu ya Aba Thalaba kaifa taqulu fi hadhihi alaya, Aba Thalaba, wasemaje kuhusu aya hii? Alaikum anfusakum ma yadhurukum man dhalla idha tadaitum. Alaikum anfusakum, kila mmoja aangalie nafsi yake, hutadhurika kwa wale ambao wamepotea. Kama nyinyi, wewe ukiongoka, basi yule ambaye asikie haelewi, basi muwache. Yani utafikia mtu mpaka ufikiri kama hilo aya hii. Lakini aya hii Abu Bakar radhiallahu anhu na masahaba hawa hakuielewa kwamba tusiendelee kuamrisha mema na kukataza maovu. Sivyo maana yake kwamba kila mmoja ajiangalie mwenyewe, yule ambaye hataki basi muwache, si hivyo. Abu Talaba asema mimi nilimuuliza mbora wa viumbe sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema msielewe vibaya hiyo aya, itamiru bil ma'rufi wantahu anil munkar, endeleeni kuamrisha mambo mema na katazeni mambo mabaya mpaka mtakapoona shuhan mutaa, ubakhili unaotiiwa. Watu ni mabakhili, ubakhili ndio ni ibada. Wa hawa muttaba, na watu wafuata matamaniwa yao tu, mtu atakavyo yeye, sio sheria. Hivi unavyoswali hii fulana ikapanda huku ikakuacha makalio wazi, swala yako sio sahihi. Hataki yeye mwenyewe, hataki tu, hawa nafsahu, afuata atakavyo yeye. Wa dunia mu'tara, watu watanguliza dunia mbele. Wa ijabu kulli dhi ra'yin bi ra'yihi, itafika wakati ukiona mtu kila mmoja na rai yake, mtu anashikilia ile rai yake ndio inayomfanya aona ndio inayofaa, yujibuhu fa alaika binafsika. Wakati huo sasa usije ukaumia buria, angalia mambo yako na wewe zaidi. Wadaa anka alawama, waache watu sasa tena basi. Waraakum ayyama sabr, huko mbele huko kuna siku, masiku yatakuja, subira lazima muwe nayo kweli kweli.
Sabra ni ibada kubwa, lakini zama zetu hizi sabra yatakikana zaidi ya asabru fihinna mithlu alqabdi aljamara, kusubiri wakati huo itakuwa ni kama mtu anayeshika kaa la moto. Atakayekuwatekeleza mambo ya Allah na mtume wake kama aliyeshika kaa la moto, na atakuwa na ujira wake 50 alamilina minkum, atapata ujira mara 50 ya nyinyi masahaba. Kwa hali itakapokuwa ni ngumu, watu hawaambiliki, hakuna cha kuweza kusema, watu mambo ya dini, mambo ya Mungu yamewekwa nyuma, vipaumbele vyao sio hivyo. Sasa ndugu zangu Waislamu, swali moja ndio uulizie, na pia pengine ni mwenyewe pia nijiulize, usikum wa usi nafsi aidan, as'alukum lillahi subhanahu wa ta'ala, na wauliza kwa ajili ya Allah swala moja. Leo kwa mfano, kuna mambo haya manne matano kwa pamoja yametokea. Mkwakwani kuna mpira saa 4 asubuhi na saa 8 mchana mpira mwingine, saa 9 kuna mpira kwenye television, Simba na Yanga wacheza Dar es Salaam Ijumaa hiyo. Na Ijumaa hii ya leo, baada ya hapa kuna ubwabwa, kuna mpunga, kuna biriani. Halafu wewe, hebu tuseme ni mfanyabiashara au na kazi yoyote ya kuingiza hela ile, una ahadi na mtu saa 7:30 leo uonane naye utapata milioni 1 kwenye hiyo kazi. Mpo hivyo? Haya, wewe panga vipaumbele vyako sasa. Hiyo ndio maana ya prioritization. Leo ni Ijumaa, kuna mpira saa 4, kuna mpira saa 8, kuna mpira kwenye televisheni kuanza saa 9, kisha kuna mpunga leo na biriani huko. Halafu una mtu akwambia kuna milioni 1 ya biashara. Hebu panga. Jibu kila mmoja analo, usinijibu mimi. Halafu tuseme mfano, nasema hivi, jamani, baada ya swala msiondoke. Kuna neno kidogo tutasema, kuna neno nataka tuseme hivi, atabaki mtu hapa. Mpira saa 4, saa 8 waanza mwingine, saa 9 mpira Simba na Yanga, tena una biashara yako na kuna mpunga wa biriani. Shehe asema baada ya swala, hebu msitoke, atabaki mtu. Mwajua wenyewe jibu lake liko vipi? Hivyo ndivyo tulivyolelewa. Maisha yetu yamejazwa mambo mengi mbali na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake na mambo ya dini sana, lahawun wa laibun, tumejazwa michezo tele. Wallahi, ukikaa sisi wengine ambao mara nyingi sasa tu wastaafu, huna kazi nyingi, ukikaa nyumbani, yale maredio na matelevisheni pale mitaani kuanzia asubuhi saa 11 baada ya swala alfajiri mpaka usiku, gugu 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 gugu, ni mamiziki, ni mamichezo, ni nini, balaa yakiingia hili laja hili, wasanii hao, wasanii wale, michezo ile, michezo hii, michezo kwa michezo kwa michezo. Kulikuwa na clip moja nikisikiliza, kuna kikao cha wazazi cha jadili matokeo ya watoto wa shule fulani hivi, miongoni mwa shule zetu za Kiislamu. Katika mjadala kuna bado kuna division 3 wapo na wanapata division 2 bado wapo pia. Wazazi wana lengo lao, watoto wote wawe division 2, hawataki 3. Shule mapiganio yake wafute division 0, 0 hii wafute 0 na 4. Wakawa wanalaumu shule. Mmoja akasimama asema, nimeshangaa kidogo, wachache hawa jamani, lakini tuangalieni huku na huku, hawa watoto wetu hawa Akitoka hapa ana juzuu 5 za Qur'ani, ana hadithi za Mtume, ana Kiarabu kidogo. Alhamdulillah, mimi pia ni shahidi wa hilo. Moja wapo ni mwanangu msichana anasoma shule hizo, kweli ana juzuu 5, ana hadithi na Kiarabu wabaisha kabisa. Mbona hili hatuoni lila maana? Anauliza yule bwana. Wako wangapi hao wa hivyo? Lakini ndugu zangu Waislamu, vipaumbele vyetu vyatawaliwa na nini? Je, vipaumbele vyetu ni Allah na Rasul? Hilo ndio somo lenyewe. Qur'ani Surati Tauba aya ya 19 mpaka 20, aya moja ndefu. Allahu akbar, yatosha yenyewe kuwa ni hotuba. Mwenyezi Mungu asema katika Qur'ani Surati Tauba hiyo, aja'altum siqayata alhaji wa imarata almasjid alharam kaman amana billahi wal yawmil akhir wajahada fi sabilillahi la yastawuna inda Allah wallahu la yahdi alqawma adh-dhalimin. Aya endelea endelea, kwa sababu ya wakati tuchukulie maana zake. Hii ni ndefu kidogo. Mungu asema aja'altum siqayata, wale Makureshi tangu kabla ya kuja Mtume. Unajua Kaaba ilikuwepo kabla ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, si ndio? Tangu baba Adamu waliposema wana tarehe mpaka Ibrahimu, na Ibrahimu ndio aliyojenga na Ismaili akajenga tena Kaaba. Waarabu walikuwa wanafanya mambo pale ya kheri, wageni wanaoingia pale wanasaidiwa maji, wakirimu wageni. Sasa wenyewe wanaona Uislamu umekuja, eti kule kuwapa chakula watu wageni wakiingia ni bora kuliko kuingia kwenye Uislamu, kuliko kuamini Mtume na kuamini Allah mmoja peke yake. Sasa Mungu asema aja'altum siqayata alhaji, hivi nyinyi mwadhani kuwanywisha maji mahujaji wa imaratu almasjid na kuangalia msikiti wa Maka huu, kama amana billahi, hiyo ni sawa na aliyeamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapo yaanza fiqhu al-aulawiyat, fiqhi ya prioritization. Nani bora, kipi cha maana zaidi? Hawa wanaowapa chakula wageni Maka na kufagia msikitini, au walioamini wakafuata Mwenyezi Mungu mmoja na mtume wake, wajahadu fi sabilillah, kisha wakapigana jihadi. Mungu asema la yastawun, hawezi kuwa sawa. Ehe, kweli watu wa pesa zako, watu wa gharama zako, lakini umejaa ushirikina, swala zenyewe ndio hizo, humwamini Allah kikweli kweli, humfuati mtume kikweli kweli. Basi kwa kuwa tu watu wa hela zako, watu wakasoma maulidi au kama maskini ndio bora kuliko yule ambaye yuko mbele kwenye mstari wa mbele swala za jamaa na kuacha maasia, haiwezi kuwa sawa. Mungu asema. Kwa hiyo kuna mambo yana ngazi kwa ngazi mbele. Mungu aendelea, alladhina amanu wa hajaru wajahadu fi sabilillahi bi amwali wa anfusihim a'zamu darajati inda Allah, wale walioamini kwanza yaanza imani, pili wahajaru wakahama, tatu jihadu fi sabilillah biamwali na nafsi zao, a'dhamu daraja, hawa ni daraja kubwa. Wa ulaika humul faizun, na ndio wenye kufuzu hao. Qul in kana abaukum, aya endelea, waambie ya Muhammad, kama baba zenu wa abnaukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa mpaka mwisho wa aya ndefu kusema kweli sana. Baba zenu, ndugu, watoto wenu, ndugu zenu, wake zenu, ukoo mtu ulionao, ukabila na biashara, takshauna kasada, mwaogopa msiingie hasara, wa masakinu tardhaunaha, na majumba uliyojenga zuri, ukiingia unaona raha. Ahabba ilaikum min Allahi wa rasuli, hivi ndivyo mnavyopenda zaidi kuliko Mwenyezi Mungu na mtume. Aha, kipaumbele cha Muislamu wa kweli ni Mwenyezi Mungu na mtume. Kama haya yote tuliyotaja ndio mwayaweka mbele kuliko Mungu na mambo ya dini na ya mtume, fatarabasu, ngojeni basi, hata yati Allah biamri wallahu la yahdi alqauma alfasiqin.
Familia yako, ukoo wako, kabila lako, mali yako, kazi yako. Wangapi katika sisi yuko kwenye mkutano hawezi kuswali kwa sababu yuko kwenye mkutano na fulani? Swala inaahirishwa, inapita dhuhuri, inapita alasiri, kisa ni kikao tu alichonacho. Kipaumbele chake ni dunia na ile kazi alionayo na kumridhisha bosi wa dunia ambaye huwa zailun wa huwa mayitun. Huyu bosi atakufa na yeye atakwenda zake. Ndugu Waislamu, somo la kipaumbele liko kubwa na dalili kwenye Qur'ani na hadithi ziko nyingi kama nilivyowaambia. Kwa mfano, kuna hadithi moja Mtume anasema, an Abdullah bin Umar, idha tabayatum bil'ina wa akhadhtum bi adnabil baqar wa radaytum bizar' wa taraktum aljihada sallata Allahu alaykum dhullan la yanzilu hatta tarji'u ila dinikum, kama mtafadhilisha mambo ya dunia. Alina hapa ni riba, riba hii hapa ya zamani sana ilikuwa na leo ndio hiyo ipo. Mtu anakuuzia simu yake kwa 200,000, bwana, simu hii 200,000 utanilipa mwezi ujao. Kisha wewe upate na shida maskini, wamuuzia yeye kwa 100,000, haram, riba, ndio alina. Kisha Mtume asema waradhitum bizar'i, alafu ile mashamba yenu, mifugo yenu ndio ambavyo viko mbele, basi mtapata dhulla, yani udhalilifu. Mtakuwa Waislamu wanyonge, madhalilishwa. Haondoi Mwenyezi Mungu udhalili huu mpaka mrudi kwenye dini yenu. Jihad, mkiwacha jihad, msijali mambo ya dini. Na leo wengi tukizungumza neno jihadi tayari wengi lawatisha. Jihad ni katika moja ya mambo ambayo yanapotoshwa. Sura ya jihadi, watu ukisikia jihadi tu basi maana yake ni kuchukua silaha na kupigana na silaha, kuua watu. Adui ameichafua maana ya neno jihadi. Sura ambayo dunia imepewa ni ile ya kina ISIS, kina Al-Qaida, Somali, na adui kafanya kazi kubwa sana kuchafua ulimwengu wa Kiislamu. Nenda Iraki, nenda Sudani leo, nenda Libya, njoo Yamani, maskini Yamani, njoo wapi, na jana mbichi Syria. Lakini Syria miaka 13 wanapigana wao kwa wao. Utashangaa aliyeshinda leo ni yule yule mtoto aliyelelewa na hao wenyewe makafiri, wamemlea wao wao, ndio wanaunda ya ma ISIS, ma Al-Qaida, wao wao, ili picha mbaya ya jihadi itokee kwamba Waislamu kazi yao ni kuchinja watu, kuua watu, kupaka matope Uislamu. Kwa hiyo ukisema neno jihadi, Mtume anaposema mtakapowacha jihadi, kwa hiyo ambia watu kapigana panga kama wale ISIS, watu wanakukimbia. Kumbe si hivyo, si maana yake lazima iwe hivyo. Ingawa ni kweli mkidhalilishwa, maonewa, mapigwa, mmeanzwa, lazima mjitetee. Naam, hakuna wasiwasi, lakini haina maana kwamba jihadi tu ni hivyo. Jihadi ni kufanya mwisho wa uwezo wako, mwisho unachoweza kuendeleza jambo la Allah na Uislamu mbele, ndio jihadi. Kutumia elimu yako, nguvu zako, mali yako, biashara yako na kila ambacho uko nacho. Tumia kazi yako, tumia sulta na uwezo wako, madaraka yako, ili Uislamu uende mbele, ndio jihadi. Lakini pia lazima tujue fiqhu aulawiyati, tuanza wapi na wapi na vipi na vipi. Mfano, kijana mmoja wakati wa Mtume alitoka aenda akapigana jihadi. Mtume akamwambia, njoo, baba yako mama yako wako hai? Eh, baba na mama wako hai.
Irja fafihima fajhad au fajahid, rudi wewe, baba yuko hai, mama yuko hai, ndio nenda. Jihadi yako ni nani? Baba yako na mama yako. Kwa hiyo kuwalea baba na mama ni jihadi, yani lazima lile ule wajibu wako wakati ule. Fiqhul waqii, fiqhul aulawiyati, lipi latangulizwa hapa kwanza? Baba yako au na mama yako ukiwaacha hawana mlezi, kisa ni jihadi, umekosea, rudi fafihima fajahid. Tumeelewa hiyo aulawiyat. Tume pia sema kwenye hadithi nyingine, an Thawbani qala yushaku lumamu an tadaa alaikum kama tadaa alaklatu ila kasaatiha. Mtume asema naogopa mbele huko Waislamu mtamalizwa, umma za dunia makafiri wataungana kwa pamoja kumaliza Uislamu, kuwamaliza Uislamu. Antadaa alaikum lumamu, mfano wake kama nini? Kama tatadaa alaklatu ila kasaatiha, kama ambavyo sahani kubwa ya pilau au ya ugali imewekwa kidogo kidogo, yaliwa yaliwa, yachanganyiwa na watu mpaka yamalizika, ndio umma watachanganyika kama vile kwenye sahani ya ugali. Hawa maadui usidanganywe na mtu, wao kwa wao, ikiwa adui yao ni Muislamu na ni Uislamu, wote waungana. Angalia leo ndugu zetu wa Palestina wanapomalizwa, angalia leo kiburi cha Muisraeli cha Yahudi, angalia wanapopigwa ndugu zetu kule. Karari ngapi, maazimio mangapi yametolewa na Umoja wa Mataifa, lipi ambalo linatekelezwa? Hawana woga, washajua. Mtume asema nyinyi wa umma watakutanika hawa wapige nyote, wawamalize, kama ambapo chakula chamalizwa kwenye sahani. Sahaba mmoja akamwambia, ya Rasulullah, awa min qillatin yawmaidin ya Rasulullah, tutakuwa wachache siku hiyo sisi? Mtume asema hapana, antum yawmaidhin kathir, mtakuwa wengi Waislamu, lakinakum ghuthaun ka ghuthai sayl, lakini wengi wenu ni kama matakataka yale yachukuliwayo na maji, mvua ikipiga sana na maji. Hamna uwezo wowote, hamna ujanja, hamna nguvu, hamna silaha, hamna uwezo, masikini, taabani, maradhi yanayowamaliza, magombana, hampatani. Ghuthaun ka ghuthai sayl, mtakuwa kama matakataka wengi. Angalia fiqhu al-awlawiyat tena yaja hapo fiqhu al-awlawiyat. Je, Waislamu kuwa wengi tu ndio tunachokitaka kupigania au wengi lakini na quality? Quality iko wapi? Tuko leo ulimwenguni tuko 1 billion na pointi saba Waislamu bilioni 1 na pointi saba Waislamu wengi ndio, lakini hatuna quality. Tena Mtume asema, Mtume kwenye hadithi hii, Mwenyezi Mungu ataondoa uoga kwenye nyoyo za maadui zenu, kisha atawatia nyoyo zenu nyinyi Waislamu alwahnu, mtakuwa na wahnu. Qalu ma alwahnu ya Rasulullah, wahnu ni nini ewe Mtume? Wahnu, Mtume asema hubu dunya wa karahia almaut. Waislamu mtakuwa mwapenda mno dunia, kipaumbele chenu ni dunia. Mtu awe na duka moja, maduka mawili, matatu, nyumba tano, nyumba sita, gari nne, gari tano, awe na mali chungu mzima. Dunia ndio ambayo mtakuwa kipaumbele chenu. Wa karahia almauti, na hampendi mambo ambayo yatawadhiki, itakuletea mauti, kufa. Mwapenda mno dunia, ndio vipaumbele vyenu. Sio alawiyati ya Waislamu iwe ni nini? Kwa hivyo lazima tukae chini tena tuone Waislamu nini tutakipa kipaumbele katika mambo yetu. Aqulu qawli hadha astaghfirullah alazim li wa lakum. Alhamdulillah nahmaduhu wa asta'inuhu wastaghfiruh wa a'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. An Anas radhiyallahu anhu qala thalathun man kunna fihi wajada bihinna halawata al-iman, mambo matatu ukiwa nayo haya utapata utamu wa imani, halawa ya imani. An yakuna Allah wa rasuluhu Ahabba ilaikum mimma siwakum, ukijiona Mwenyezi Mungu na mtume unampenda zaidi kuliko chochote, mambo ya Uislamu na wanayopenda zaidi, basi wewe umepata utamu wa imani. Wa an yakrahu an yauda ila kufr, na uwe wachukia usirudie mambo yake ya ukafiri, ya ushirki, ya ushirikina. Kwa hiyo moja ya jambo ambalo yatakiwa nalo Waislamu mbele yetu awe Allah na mtume ndio awe wa kwanza, kama ambavyo nimesema aya kwenye hotuba ya kwanza ile, kama watoto wako, wake zako, mali zako wapenda zaidi kuliko mambo ya dini, basi ngojea Mwenyezi Mungu atakuletea kukuletea. Au kama Qur'ani kwenye aya nyingine surati Al-Jum'a inaposema, wa idha ra'u tijaratan au lahwan infaddu ilaiha fatarakuka qa'ima qul ma inda Allahi khairun min Allahi wa min at-tijara. Watu wakiona biashara au mambo ya mchezo na lahu, ndiyo karibu na msikiti wangu tunaoswali mimi pale ninapokaa kuna banda hili mwaita nini haya ya TV haya mwaita wenyewe msikiti banda, si kuumiza, si kuchoma, si kuumiza na majina yenu, kibanda za kuangalia TV pale. Shehe twaswali siku moja alasiri pale na mpira wachezwa. Hebu niambieni watu wanaswala wana nini hapa? Allahu akbar, wote huyu aliyo hapa uongo. Hata ukiwa na nini, hata ukiwa walii wa Mungu yule kule vipi tena hii inakusumbua kidogo. Hata ukiwa walii wa Mungu inakusumbua. Kama si mpenzi wa mpira itakuudhi tu, ona makelele itakushughulisha yani, kama si mpenzi wa mpira. Mwingine anasema ah, basi maliza. Ukisema sura ndefu Allahu akbar utamuudhi shehe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi, ndio watu kwenye banda la ndio wanayopenda haya. Shehe, kuna mipira ya saa 8 za usiku watu wanakaa macho bwana. Wallahi shekhe, kuna boxing za kina Mwakinyo saa 7 usiku, saa 8 usiku, mtu halali bwana, amwangalie Mwakinyo kwenye boxing saa 7 usiku, 8 usiku, wapo alfajiri leo yapita zake haswali potilia mbali. Je, we hapo Mungu wampenda zaidi na mtume au mambo yako ya dunia? Haya mambo katika dini kama nilivyokuambia yapo, hadithi chungu mzima nyingine Mtume kazielezea. Masahaba walikuwa kila saa wanaulizia ayu amali afdal, jambo gani zuri zaidi tufanye? Mtume akiwajibu kila mmoja na mahala pake. Sasa mimi nawaomba Waislamu, mwisho wa maneno yangu, kwa pamoja, hebu tuweke mambo ya Uislamu wetu ile dini yetu, tuwe na ghira, tuyaweke mbele, tuwe na uchungu nayo, tuyapange vipaumbele vyetu ni nini Waislamu. Ndugu zangu, mambo si mazuri vile kama mnavyodhani wengi. Bahati mbaya sasa sisi ambao tuna elimu ndogo ndogo hizi tunapata tabu sana, make waelewa mambo yenda vipi hivi tendavyo. Huu Uislamu huu uenda zake. Dunia imejazwa michezo, thamani imepewa michezo. Hebu niambieni nyinyi, thamani ya mcheza mpira mmoja ni bilioni ngapi? Niambieni nyinyi, ni mwajua. Sema Sheikh Ali kajua wapi? Ah, kala tuangalie sisi. Sema naangalia mpira, lakini angalia mchezo ni taarifa za habari tunaona inapita pale. Wewe kusema habari uangalie mambo ya mchezo, funga zima, wasikiliza na wasema nini hawa, tujifunze tuwaone. Sheikh, mchezaji mmoja au kwenye magazeti tunasoma mabilioni ya pesa ananunuliwa. Shekhe, maimamu wetu hawa wanaswalisha hapa, mshahara wake ni 80,000 wajua, lakini kama na bahati 100,000, sitoi siri, lakini ndio ukweli wenyewe. Bahati yako 100,000, ana watoto 10, mchezaji wa mpira mmoja bilioni, milioni 20, milioni 50 mfukoni mwake kila mwezi. Imamu ustadhi madrasa hata kutoa 1,000 hataki mtu au naye ustadhi karibu kila siku elfu elfu elfu. Vipaumbele vyetu leo sasa hivi nchi imetangaza Kutambua masomo ya dini na lugha ya Kiarabu kwenye mashule. Mwajua hivyo? Kama hamfuatilii basi. Waislamu hatuna waalimu. Leo somo la dini litatambuliwa na serikali rasmi kwenye mashule kuanzia primary mpaka sekondari, lakini at the same time pia kuanzia primary kuna sanaa, kuna miziki, kuna michezo yote huku kwenye kuanzia primary, kuanzia nursery, wacheze ngoma, wajifundishe magitaa, vinanda, masaxophone kuanzia primary, ili mtoto aonekane ni mwanamuziki huyu ama ni nani huyu, ili aendelezwe ende kule kwenye kipaji chake. Sisi tuko wapi? Sisi tutafanya nini? Miaka 20 ijayo, sasa hivi mimi umri wangu utafika, sijui sifike tena huko, tutakosa wanafunzi kwenye madarisi za Qur'ani hizi, unajua, lakini madarisi za Qur'ani leo nyingi zategemea watoto darasa la saba wanaofeli au sasa na form 2. Serikali zimeamua mtoto hafeli sasa form 1 mpaka wapi? Form 4, pengine mpaka wapi? Form 6. Nani ataenda Tamta na Zaharau kusoma? Niambieni. Hasa khataru, hatari kubwa mbele yetu. Imefika time sasa hivi Waislamu lazima tufanye takafu, tadhafuru juhud wa takaful, kwa pamoja wote mkae muangalie twafanya nini kama Waislamu. Mimi nazungumza hivi kwa sababu mahma kana al-amru, sawa, sisi mimi mwenyewe natangaza sunna, japo watu wanakutoa sisi salafi, si pote mbali sunna, lakini sasa kwani kuna hata salafi mmoja anayesema Tamta ni kafiri au mtu wa Zaharau atakuwa ni kafiri au wamaa ni kafiri? Hakuna hata salafi mmoja anayesema hivyo, hakuna. Kama yuko huyo ni salafi mtwala, salafi jahil, mjinga, mjinga anayesema Tamta kafiri, Zaharau kafiri, mjinga. Sawa, kuna bid'a, sawa, kuna ushirikina, naam, lakini ma yukhriju min al-milla, huwezi kuwatoa kwenye Uislamu. Kwa hiyo kwa pamoja watu lazima waangalie hili jambo lenda vipi, jambo lenda vipi hili fikr aulawiyati. Je, sasa hivi tutaangalia tofauti zetu na magomvi yetu au tutaangalia kuokoa umma? Vijana mashuleni kwenda someshwa mambo ya miziki na sanaa na michezo. Tumepewa nafasi, bahati iliyoje tusomeshe watoto wetu, lakini Waislamu hatuko kule. Tajiri yuko tayari kujenga misikiti 10, mitano, mtaa mmoja, mimi mtaa huu 19, msikiti pale, msikiti pale, mwingine ule pale washarifu nani sijui, mwingine pale washarifu nani ule, misikiti mitano barabara moja. Je, ndiyo kipaumbele hichi? Mpaka msikiti mwingine waswali msali mmoja au watu wanne tu, ndiyo kipaumbele hiki? Ifahamu jayyida, nifahamuni vizuri. Sehemu nyingine msikiti haifai, lakini je, ndio kipaumbele cha sasa? Lau wakati ningelikuwa nao ningeelezea zaidi na mifano mingi vipaumbele Uislamu unapotoa. Kwanza fanyeni hili, hili liache. Nimewapa mmoja tu, Mtume kamrudisha mtu kwenye jihadi, rudi nyumbani wewe, kamlee baba yako, sio vipaumbele. Saa ile kwake yeye kipaumbele sio jihadi, kipaumbele ni kumwangalia baba yake na mama yake. Sisi nini kipaumbele chetu? Masomo haya hapa ni ona, nimesoma pia kwenye mitandao humu, ndugu zangu Waislamu, Wakristo haya nataja jina hilo hilo hapa. Upande wa pili taogopa bwana kusema Kristo. Upande wa pili wamejiandaa namna gani? Eti wanapeleka watu kwenda kusoma Misri na nchi za Kiarabu ili warudi wawe waalimu wa Kiarabu kwa mashule yetu, kwa watoto wetu. Nyinyi Waislamu mko wapi? Ma huwa aulawiyatukum, nini kipaumbele chenu Waislamu? Watakuja watoto wetu wafundishe Kiarabu na Wakristo, nyinyi magombana huko. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Niambieni Waislamu, sawa, ndiyo huyu ni Zaharau, huyu ni Tamta, huyu ni nani, sawa, bid'a na nini. Je, hili nafasi tumepewa Tufundishe watoto kwanza. Kwanza tutafanya makosa makubwa. Hata hii sunna yenyewe, sunna hapa Tanga hii imeanza mashule. Wakati mimi niko Sagara Secondary School hapa na mudiri wa Ansar, tuko secondary school Sagara tunasoma, ndio ikaanza Ansari Sunna mashule ilikotoka. Twadharau leo mashule. Wewe tajiri, hii misaada yako badala ya kutoa misikiti mingi au kuchukua watu kwenda kuwapeleka Maka wakahiji, lete huku kwenye ilmu. Alilmu thumma alilmu thumma alilmu awalan qabla kulli shay. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka at-tawwabur rahim. Allahumma rabbana nas'aluka hubbak wa hubba man yuhibbuk. Allahumma qarrib ilayna kullu amalin yuqribuna ila hubbika ya rabbil alamin. Wa sallallahu alaihi wa sallam. Aqimi as-salat.